Daudi alisema, my mind is fixed on you. Hiyo kufix ni kusema nini? Si ni kuweka gamu, una fix. Kwa hivyo ni kusema hakuna chance. Ila problem ililetea David, mind yake ikawacha kuwa fixed, ni Bathsheba. Na Bathsheba ni aina ya pornography ambaye watu wanaangalia siku hizi. Wakati wa David hakukuwa na pornography. Leo ni pornography. Ukiangalia wanawake wako uchi ama uangalie wanaume the same. Immediately unawaangalia, lazima disconnection ya mind yako kwa Mungu itoke, maana alituambia tuvae nguo tusione uchi ya watu, na wewe umekubali kuona uchi ya watu, lazima udisconnect. Ukiona tu una disconnect. Kabla ujue ya kwamba umedisconnect, mipango imeharibiwa. Fixing is a deliberate action of the heart. Wewe mwenyewe ndio unaamua, na nitamaliza wiki moja bila kufikiria habari ya sex na sexual matters. Ni wewe unatakana udecide. Ukikosa kufanya hivyo, utafikiria juu ya sex hata ukiwa hapa unaniangalia. Unaniangalia hivi unasema amen sex. Amen sex. Na ni wewe tu unaruhusu mind yako irandarade. Inarandarada kule inataka. Bwana Yesu asifiwe. Ni wewe unaamua, na sitafikiria tena habari ya kufanya mtu vibaya. Unaamua na unakataa. Maana kuna watu wengine ambaye your mind is loose, wakati tu unakumbuka vile Mama John alisema mimi ni mjinga, hiyo inakuharibia. Hata kama ulikuwa unakula breakfast unasema ondoa hii breakfast, hata sitaikula. So ni vizuri kujitime. Kuna pattern imetengenezwa na shaitani, maana hiyo ndio topic ya jioni ya leo, thought patterns that form attacks from the enemy and create boundaries and limitations. Ni vizuri kuangalia kama shetani ameniweza. Kuna wakati gani analeta thought patterns? Kuna wakati shetani analeta thought patterns Sunday morning. Analeta thought patterns when it is not a day of working. Analeta thought patterns za kusikia vibaya juu ya bosi yako. Ukitoka kazini hauna shida. Asubuhi mapema ukijitayarisha, hata unasimama hivi kwa bafu ukifikiria, hii mtu anatakanga nini na mimi? Ananisumbua kila siku. Hata pesa zangu hajanilipa. Then that means you are under attack in your mind. Na attack za mind ziko secretive, hauwezi kujua uko under attack, but they are there. And they can even come in the middle of the service. Zinaweza kufanyika hata kanisani, zinaweza kufanyika nyumbani, zinaweza kufanyika kwako, na saa zingine zinafanyika kwa sababu ya sinema zile unaangalia, especially kama unapenda kuangalia sinema ambazo ni violent, sinema ambazo ziko na very high sexual content, kwa sababu wewe ni adult. Unajua wanatuconfuse watu hawa kwa kusema adult only, unasema ni mimi, ni sisi adults, ni sisi. Lakini ukiangalia unakuta hiyo mambo hata wewe adult mwenyewe imekuharibu. Lakini wanaandika hivyo ndivyo tukubali. Nasema hii ni ya watu wazima, unaifinya. Lakini ukiangalia mambo yale yako hapo sio mambo ya watu wazima, ni shaitani na watu wake. Na hataki hausikii uchungu, usifikirie ati shetani akitupa dart kwa kichwa yako utasema ah, ah. Kama unasema hivyo wewe ni mgonjwa, unatakana uende hospitali. Differentiate ugonjwa wa hospitali na spiritual attack. Spiritual attack ni kitu hata una smile haya. You cannot suspect it is an attack. You will think it is a memory. Hiyo sio memory. It is an attack. Na ukicheza na hiyo attack, wakati umeconcentrate na kijoyfully for the next 20 minutes, it is enough shaitani aharibu biashara, akuharibia opportunity ambayo ilikuwa inafunguka, mtu ambaye alikuwa ameletwa akusaidia aharibiwe within those 20 minutes. That is why Paul said, tusipatie shetani mwovu Nafasi. Nafasi ni hiyo. Ukiona mafikira yako imeibiwa kidogo, fikiria ni wapi wanataka kugonga. Hiyo ni mafikira yako imeibiwa kidogo, wanataka kugonga wapi? Na wanagonga.